Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Ujumbe ninaotaka kusema na wewe, Mungu katikati ya jaribu. Kwa hiyo katikati ya jaribu lako yuko Mungu. Ni vizuri uelewe hivyo, na ukielewa hivyo itakusaidia. Jaribu ni shambulizi dhidi ya ushirika wako na Mungu. Natamani uelewe ya kwamba wakati wote unapoingia kwenye jaribu, unapokuwa katika jaribu, jambo unalotaka kukumbuka ni hili: jaribu limekufikiria wewe ili kupima viwango ulivyo navyo, kama unastahili kuendelea mbele zaidi au kubaki pale ulipo au kurudi chini zaidi ya pale ulipo. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo jaribu litakuwa ni kipimo cha je, unastahili kuendelea mbele zaidi ya viwango au ubaki pale ulipo ujifunze kwanza, au urudi chini zaidi, maana kuna vitu bado havijaeleweka. Ashukuriwe Mungu. Kutoka kwenye kitabu hiki cha Yakobo tunaona ufafanuzi mzuri ambapo maandiko yanasema Mungu hawezi kukujaribu katika maovu. Kwa hiyo wakati wowote unapopita kwenye majaribu ya uovu, jambo la kwanza unalotakikana kuelewa ni hili: Mungu hawezi kukujaribu katika uovu. Unapofikiwa na jaribu, nini unapaswa kuelewa, mwana wa Mungu? Jambo la kwanza, unapopita kwenye jaribu la aina yoyote, Mungu huwepo na wewe kwenye hilo jaribu. Na Mungu akiwa katikati ya jaribu lako, kuna vitu vingi huwa anafanya, lakini niruhusu niviseme vichache. Cha kwanza ambacho Mungu hukifanya anapokuwa katikati ya jaribu lako ni Mungu kusimama katikati ya jaribu lako kama refari. Habari njema ni hii, Mungu anayekuwa refari katikati ya majaribu ni Mungu ambaye huwaga anakuwa refari anayeegemea upande wako. Anafanya nini sasa hapo Mungu kama refari? Jambo ambalo Mungu atalifanya kama refari katikati ya jaribu unalolipitia ni kuhakikisha kunakuwa na fair play kwanza, halafu akutengenezee kaeneo ambako unaweza ukawa favored kuvuka katikati ya hilo jaribu. Anasimama kama refari kuthibitisha vigezo unavyotakikana kufanyiwa kwenye hilo jaribu, lakini ataegama kidogo upande wako ili uendelee kuwa salama. Kwenye jaribu lolote unalolipitia hauko peke yako, Mungu yuko nawe katikati ya hilo jaribu, na kwa ajili hiyo ukiendelea kumwamini Mungu, ushindi ni lazima utakuwa juu yako, kwa sababu yuko hapo kwa ajili ya kukufeva wewe. Sema amen. Na akiwa upande wako Mungu, nini kitakuwa kinyume na wewe? Kwenye hicho unachopitia ujue hauko peke yako. Hata kama Mungu haonekani, hata kama Mungu hajionyeshi, hata kama Mungu hadhihirishi nguvu zake, lakini habari ya uhakika ni yuko na wewe katikati ya hilo unalolipitia. Anaweza kunyamaza kwa muda fulani ili apime uzito ulionao katika kumheshimu na kusimama naye hata katika mambo magumu. Wakati mwingine Mungu ataruhusu jaribu likufikie, ila si yeye anayekujaribu, lakini aliruhusu jaribu likupate. Sasa kila jaribu unalolipitia usifikiri Mungu hayuko na mimi, Mungu ameniacha, ndio maana napita kwenye hili. No, mengine ni yeye anayekusogeza mpaka eneo la tukio, alafu anakuachia show upambane. Anakaa kama refari, anatoa instruction ya vile inatakikana kuwa. Ayubu 1:12 maandiko yanasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yako katika uwezo wako, lakini vinaanza vigezo. Refari anatoa instruction, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe Mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Ni Mungu anamruhusu adui akujaribu, lakini anaweka vigezo ya kwamba vyovyote unavyofanya awe salama. Gusa unavyogusa, piga unavyopiga, na mtaka awe hai. Sawa? Kwa lugha nyingine, Mungu anajaribu kumwambia mpinzani wako ambaye ni adui ya kwamba akivuka utaratibu wa kawaida hautadili naye wewe. Ni Mungu anaingilia kati, anasema nilitoa maelezo asiguswe, unamgusaje? Sasa msogeze mwanangu hapa tuzipange. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa ajili hiyo nataka nikwambie ikae vizuri kichwani. Haya unayofundishwa madhabahuni, kile unapaswa kuyafanya ili yalete matokeo ni kuyachukua hivyo yalivyo, alafu unarudi nyumbani unaanza kusoma upya. Anytime unapofungua maandiko haya kusoma, kuna kitu Roho Mtakatifu anakusemesha kwenye engo nyingine ya hiki ambacho umefundishwa. So unaanza kumuona Mungu kwa ukubwa sana kwenye hili andiko ambalo sisi tumelichokoza ndani yako leo kwenye ibada. Ukitulia nyumbani unalipitia peke yako, unaona revelations tofauti kutoka hapo. Mungu anaenda kukusemesha. Ndiyo maana tunataka mje na diary, muandike, mrudi nyumbani msome Biblia. Lazima usome Biblia. Shetani anasoma Biblia. Shetani anaijua ahadi ya Mungu juu yako. Mbaya kuliko vyote, wewe hujui ahadi ya Mungu juu yako. Nao shetani akikukamata huna chochote cha kujitetea kwa sababu hujui ahadi. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo pale sura ya 4, wakati Yesu ametoka kufunga 40 kavu, anapoenda kujaribiwa, maandiko yanasema jamaa likamchukua likaanza kumtamanisha vitu. Nao angalia, Yesu anamjibu shetani according to what is written in the Bible. Anasema hivi, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Sasa habari ya tofauti ni hii, wakati Yesu anamwambia shetani imeandikwa, maandiko hayasemi shetani aliondoka, na yeye shetani akafungua Biblia na yeye akasema tusizinguane, imeandikwa atatuma malaika. Unasemaje? Luka, imeandikwa atatuma malaika. Wewe umeleta habari za imeandikwa na mimi nakwambia imeandikwa. So imeandikwa plus imeandikwa is equal to what? Luka. Kuna wakati utarifaa kamstari kamoja kwenye Biblia hakataleta badiliko, kwa sababu unayemletea kamstari kamoja anayo mistari mingi zaidi, atakusomba maana huna majibu. Ndio maana ni vizuri uwe unasoma Biblia, unajua ahadi. Akikuletea bato, mnaenda bato kwa bato. Yesu akasema imeandikwa, shetani akasema imeandikwa, Yesu akarejea, hapana, imeandikwa. Ndiyo sababu maandiko yanasema ikafika pointi shetani akasema hii ngoma nzito, akasepa akamwacha Yesu. Ninatangaza kwenye ibada hii mwanangu, katikati ya jaribu unalolipitia, Bwana yuko nawe katikati ya hilo jaribu. Adui ubavu wa kukushinda hana, ukiendelea kumtumainia Bwana. Maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima. Sio hawatatikiswa, hawatatikisika. Kutikiswa kupo. Shida unakariri maandiko kimbele nyuma. Oh, mimi ni mwana wa Mungu, inakuwaje nipite kwenye kutikiswa? Unatikiswa tena, sio mtikiso kama tetemeko la ardhi. Anakuangalia, ajifanya nunda atikisiki. Tuongeze nguvu. Kwani ukitikisa kitu kikigoma mnafanyaje? Mnaongeza nguvu. Haleluya. Wanaongeza nguvu, wanakuja kutikisa kwa nguvu zaidi. Ndio maana kuna show fulani kwenye maisha utaipitia. By the time ukiishinda, inayokujaga inakuwa heavy kuliko ile ya kwanza. Unajiuliza, mbona nilitoboa ile ya kwanza? Nilijua naingia kwenye ulaini, mbona inakuja tena nyingine? Wameitana tena. Manake wewe unajifanya nunda utikisiki, lazima utikisike. Lakini ukibakiza kusudi la kwamba mimi ninamtumainia Bwana, na sio tu kwa maneno, unamtumainia Bwana kwa vitendo. Unamwambia Bwana, imeandikwa, watoto wangu mimi hawataaibika, hawataenda kuombaomba mikate barabarani. Imeandikwa, mimi ni mtumishi wako, utanilinda, utanitunza. Imeandikwa, nyumba yangu mimi, akilinda mtu wa kawaida haileti maana, ila ukilinda wewe Bwana nitakuwa salama. Msikilizishe alichosema, acha kutengeneza Biblia yako binafsi, utachelewa. Anamwambia shetani, nenda kamtikise huyu mwamba, roho yake siguse. Kwa Kwa nini asiiguse? Yeye kama refari yuko pale kuhakikisha sawa, unataka kumjaribu, mjaribishe. Wanangu, najua mnapita kwenye situations tofauti tofauti, kila mmoja ana tukio analolipitia kipeke yake peke yake. Inawezekana huwa hatushei, lakini viko vitu unavyovipitia. Habari ninayotaka uelewe ni kwamba kwenye hiyo show mwanangu, hauko peke yako. Adui anachofanya anataka kukuonyesha kwamba Mungu wako hayupo, hauko peke yako katikati ya jaribu. Sijui unapita kwenye nini, mimi sijui, lakini uhakika nilionao mwanangu, hauko peke yako. Wakati mwingine niliwafundisha hapa nikamwambia Mungu anaweza asionekane malaika, lakini yupo. Kutoka 14:19 chapa. Yupo, unalia yupo, anakuona, anakuangalia. Unalalamika uko peke yako, yupo, anakuona, anakuangalia. Lakini ikifika taimu yake, ukifika muda wake wa kufanya vitu, ndio tunaanza kuona utofauti. Kutoka 14:19 maandiko yanasema, kisha malaika wa Mungu aliye ni saizi au alikuwaga? Alikuwepogo. Okay. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka. Akaondoka ni ndio wakati huo sasa anaondoka. Aliye ni alikuwaga hapo, alikuwaga ametangulia wakati wote, alikuwaga ametangulia. Sasa akaondoka akaenda nyuma yao. Kwenye mazingira unayoyapitia unaweza usiuone uwepo wa Bwana, usiuone mkono wa Bwana, usione malaika, usisikie sauti, usisikie chochote. Hiyo haimaanishi uko peke yako. Mungu anaweza kuwepo na wewe kwenye pito unalopita na bado akanyamaza kimya. Ananyamaza kimya kwa nini? Ananyamaza kimya kwa sababu watesi wako wanaendelea kukufuatilia. Nao Mungu anataka tufute hawa watesi wanaokufuatilia. Sasa ili tufute hawa watesi, hatutaki kurudi Misri twende tukaue watesi. Tuwasogeze watesi kwenye mtego wa kuwaangamiza. Ndiyo maana maandiko yakaruhusu wakae pale, Mungu asiseme nao, wakose majibu kutoka kwa Mungu, njia ikosekane, watesi wawafuatilie, waendelee kusogea. Maandiko yanasema waliposogea wakawakaribia. Walipowakaribia hawa watu wanakata tamaa kwamba hapa tulipo tunakufa, huu ndio mwisho wa maisha yetu. Maandiko yanasema malaika aliyekuwa mbele ya jeshi akatoka mbele akaja nyuma. Nyuma ndiyo kwenye kiunganishi katikati ya jeshi la Israeli na majeshi ya Farao. Wale wanakuja wakianza wanapiga kuanzia hapa nyuma. Malaika akajua hii show, huyu mwamba akifika Farao na majeshi ataanza kuua nyuma. So nikiwa mbele nitapata shida kudili naye, nitoke mbele, mbele kuko salama, nirejee nyuma, nijenge ukuta, nitengeneze mpaka. Ninawatangazia wanangu katika jina la Yesu ya kwamba mapito unayoyapitia, nyuma yako yuko malaika, mbele yako yuko malaika wa Bwana. Kazi ya hao malaika ni kuzuia adui asikufikie zaidi ya ulivyoteseka. Kuna mapito umepitia, unasema enough is enough. Huyu anayekuja kutaka kuongeza dhoruba hatapata hicho kibali, maana maandiko yanasema malaika ametoka mbele, malaika amerejea nyuma. Maandiko yanamaliza kusema na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele ikasimama nyuma. Natangaza hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga kati yako na adui. Hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga katikati yako na magonjwa. Hiyo nguzo itasimama nyuma yako kukutenga na kila anayewaza mabaya. Iko nguzo ya utenganisho ambayo adui hata kufikia, maana aliyeiweka sio wewe, yuko Jehova mwenyewe mwenye malaika zake, anayeruhusu malaika afanye kwa ajili yako. Nimewaona watu kwenye maombi wakiita malaika. How can you command an angel? Angel of the Lord, I call upon you to come. My dear friend, malaika sio watumishi wako. You cannot command malaika kuja kukufanyia kazi wewe. Hawapokei order kutoka kwako. Never, unajichosha. Utaita malaika hapa hadi asubuhi, uloe jasho, uchoke, ukauke koo. Malaika hapokei order kutoka kwako. Biblia inasema malaika ni watumishi wa Mungu, nao wanapokea oda kutoka kwa Mungu ndio waje wafanye kwako. Kuna vitu mnavichukua kwa mapokeo, unapoteza muda mrefu kuombea Malaika. Tunaita somo la kuamuru malaika wasaidizi wetu. Unaita je, malaika wa ulinzi. Tulifundishwa tunaye malaika wa ulinzi, malaika anayebariki. Unapishanisha kanuni, sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yako wewe kuita malaika. Ndio sababu malaika hapo unaona anasema kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi, maandiko yanasema akaondoka. Ni walimuomba, ni walimlilia. Kilio walichokuwa wanalia hawa, wanalia dhidi ya Musa na Mungu kwa habari ya pale walipo, hapana njia, sio habari ya malaika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hutuma malaika kwa ajili ya assignment maalum juu ya maisha yako. Ni Mungu anayoruhusu au malaika waje. Ukiona mtu anakuambia nikaita malaika akaja, hamna, unless wewe ni Mungu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo kwenye pito mwanangu unalopitia, kwenye kajaribu unakokapitia, unakopambana nako, mshua yuko hapo. Mshua hajaenda likizo. Cha kwanza nimekwambia ambacho Mungu huwa anakifanya katikati ya hiyo jaribu ni kukuhakikishia ya kwamba utaenda kwa vigezo vyangu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Let's stop hapo kwanza. Kwa lugha nyingine mwanangu, chochote unachokipitia sio kipya. Jaribu lolote unalolipitia sio jipya. Unapita kwenye nini ambacho uko kwenye ibada inayosema pastor, hiki mimi ni kipya, hiki hamna mtu aliwahi kupitia. Nini unapita wewe? Kila unachokipitia ni cha saizi ya mwanadamu. Kama kuachika, we sio wa kwanza. Unafuatilia ibada hii, umepigwa chini jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi, una miaka, we wala sio wa kwanza. Kuna watu waliachikaga wanasugu na life inaendelea kama kawa fresh. Na wakati mwingine unamkuta mtu ameachika ndio amenawili, unajiuliza jamani ni nini? Kumbe uliolewa na mtu ana gubu. Ulioa mtu ana gubu, enjoy life unawili. Na nataka niwaambie, hizi ndoa mnaziona hizi zinazoendelea, ziko ndoa zingine mwanangu, wala haikuwa mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wako. Haleluya. Kwa maana Mungu huwaga anatengeneza huo mlango ili ufunguke mlango wa kitu kinaitwa ndoa. Na kuna wana wakiona huo mlango unachelewa, hawataki kupita mlangoni, wanatokea dirishani kabla mlango ufunguliwe. Hiyo ngoma sio ya Mungu aliifanya, ni wewe umefanya mlango. Mguse jirani yako, mwambie vipi mwanangu, una milango yako binafsi. Haleluya. Kuna watu wanajifungulia milango wenyewe, wanaona mshua anachelewa. Ukijifungulia mlango unaingia fresh kwenye ndoa. Haleluya. Nikutana siku moja watu wanabishana, wanasema hapana, ili ufanikiwe kwenye biashara ni lazima uwe unamwamini Mungu, ni lazima uwe umeokoka ndio unafanikiwa kwenye biashara. Nikasema acha uongo, hata kama umwamini Mungu unaweza kufanikiwa kwenye biashara. Haleluya. Ni uongo mkubwa kusema eti ili ufanikiwe kwenye biashara lazima uwe umeokoka. That's a lie. Hata kama umwamini Mungu, hata kama hujaokoka, unaweziko mbinu za wewe upate hela. Hela. Kuna watu ni mabilionea, they don't care about God. Hawaelewi chochote. Ukiwaambia Mungu sasa, niambie huyu Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Niambie kitu kimoja tu hapo. Oh, Mungu ndio ametuamsha. Hapana, mimi nimeamka mimi. Nimeamka mwenyewe. Amefanya nini? Ndio huyu anakubariki kwenye biashara. Ananibariki kwenye biashara vipi? Mimi ndio naenda kununua mazao, ndio naleta town, ndio nayapigia kelele, nafanya promo kwenye maredio TV, nauza. Yeye amefanya nini? Hujaelewa kitu. Unajua ni ufahamu umefungwa na adui. Unabumbasha. Unajua kuna ile majibu ya mbumbasho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilipotafiti nikaja kuelewa jambo moja. Wako watu wengi wana hela nyingi na hawamwamini Mungu, lakini katikati ya maisha yake huyo mtu kuna area anamwamini nayo Mungu. Anaweza asimwamini Mungu tu kwenye eneo la fedha, akasema mimi nina mganga wangu wa kienyeji, huyu ndio ananifanikisha kupata hela, mimi sijui na nini kinanifanikisha kupata hela. Lakini when it comes to mwanae akiumwa, unasikia anaanza sema Mungu atusaidie tu kwa kweli huyu dogo apone. Yani huku sasa area hii ndio Mungu anaweza kuoperate, au apite yeye mwenyewe kwenye disaster aumwe, ndio huyu anaweza vipi? Kuna mtumishi mlisema ana ngenisaidia. Kuna area ukaangalau uka compromise. Alafu kuna area, lakini mimi nilikuwa natafakari nasema hivi, watu wa Mungu, kwani mabilionea wote wameokoka? Hawajaokoka. Hawajaokoka. Lakini mzigo wanao hawana? Wanao. Now tofauti sasa ni nini hapo wanangu? Tofauti ni masharti ya huo mzigo ambao wako nao. Wako matajiri ambao wana hela ndefu, lakini maisha wanaoishi hayana tofauti na maskini. Tajiri ana hela ndefu, anatembelea sandals imelika upande mmoja huku kabisa, yani muda wote yuko busy na biashara, ana mihela. Hata wakikwambia huyu ndio mmiliki, wewe acha utoto, tuonyeshe ni mmiliki, ndio huyu, unakataa. Nini kinachokufanya ukatae? Hafanani Na hiyo hela. Kwa nini hafanani? Kwa sababu kuna namna amepata huo utajiri, halafu ameambiwa yampasayo. Tajiri havai suti, unajiuliza utajiri, tajiri gani? Tajiri yuko na baskeli hapa. Mimi daktari alivyoniambia ni mambo ya afya, ku maintain afya. Kwa hiyo msinione naendesha baskeli ukajua nina uwezo kununua gari yoyote, lakini mambo ya afya, unajua pressure nini nini. Jamani, nunua basi hata gari, fungua hata vioo, hewa endelee kuingia, hiyo unaipata kwenye baskeli. Kumbe ni masharti tu. Raha yetu sisi tuliookoka, Mungu akitengeneza connection mwanangu, hiyo hela ni haina masharti. Tunakulaga mpaka mtaji. Ushamuona mpendwa ameokoka, Bwana aipitishe hela, unakula mpaka mtaji, unaanza tena upya. Yaani ukianza kuila hela inanoga, unasahau hata kama huu tumefika kwenye mtaji. Una kigezo kimoja cha kujua Mungu wangu atafanya, unagonga hadi mtaji. Ukikata unarudi tena mbele za Bwana. Bwana Yesu, pito hili ninalolipitia ni wewe unaijua. Mshua alishakufa. Hauna formula mwana wa Mungu ya hela. Kuna mtu akikunyima hela unanuna, ana roho mbaya, unamuomba 10,000, huyu akunyima 10,000. Mwana wa Mungu, kuna mtu anaweza kuwa na 500,000 asikupe 10,000 kwa iko kwenye mpangilio wa biashara. Akikunyima sio roho mbaya, mipangilio. Anasema ye ni mwaminifu, hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Angalia, anahitimisha anasema nini? Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Chochote unachokipitia, mshua ashaandaa mlango wa kukuchomoa kwenye hilo. Unapita kwenye wakati mgumu, ni sawa. Mungu anachotaka hapo ni uelewe kwamba unachokipitia sio kipya. Pambana, endelea kupambana kwenye unachokipitia, lakini habari ya tofauti ujue uko mlango, ni lazima utoke kwenye hicho unachokipitia, kwa sababu huo mlango sio ni wewe unajifanyia. Majaribu hayana mwenyewe. Mshirika anapita kwenye majaribu, mchungaji anapita, askofu anapita, rais anapita, waziri anapita, mbunge anapita. Kila mtu anapewa jaribu kulingana na msuli ambao yuko nao. Na nataka nikuambie uelewe hichi kitu. Kila jaribu unaloanguka nalo, yani kila jaribu linalokuja usawa wako likakupiga, kuna kitu kinakufa. Halo? Ndiyo maana ni vizuri kuhakikisha kila jaribu unalokutana nalo we uwe mshindi, sio uwe wa kushindwa, kwa sababu unaposhindwa lazima kuna kitu kife, lazima kuna kitu kiharibike. Angalia, ukisoma habari za Samson, maandiko yanasema akapita kwenye jaribu lile na Delila, alipotoa siri ya kwamba mimi wembe haujai kupita kichwani, kilichotokea maandiko yanasema akanyolewa nywele, nguvu zikaisha, akatobolewa macho. Walivyokaa nywele zikaanza kuota tena, nguvu zikarejea, macho yalikufaga. By the time umeanguka tu pa kwenye jaribu, kuna kitu kimoja kimededi lazima. Lakini unataka uelewe ya kwamba huna sababu ya kushindwa kwenye jaribu, kwa sababu Bwana hawezi kuruhusu jaribu linalozidi kiwango chako. Kwa hiyo likikupiga ni umejiendekeza, kwa sababu hiyo show Mungu anajua unaimudu, naye yuko hapo na wewe, anakuona unavyochochora. Kwa hiyo kile Mungu anafanya, anapiga kimya tu, lakini anakuona una mess up, anaona kaka kaka kaka, yani nilikuwa namwamini, usiende. Yani mbinguni kuna wakati watu wanakaa wanaweka hivi vidole na hisi kwamba unafanya nini? Wewe ndio uambiwe usikie hapo. Kichwa kimeshashika moto. The end of day mwanangu, kinatokea nini? The end of day unaanguka kwenye jaribu, kitu kinakufa, unarejeshewa kile ulichonacho, unajifariji kwamba you okay, mbona nguvu zimerudi. Ulikuwa mhubiri ukaanguka kwenye jaribu, ulivyoanguka kwenye jaribu umeinuka tena, unaona una uwezo wa kuhubiri, unafikiri you are safe, mbona nahubiri? Kuna kitu kimekufa hapo. Kuna watu leo walivyoanguka kwenye majaribu, neema ya kuanza kuona mambo kama alivyokuwa anaona mwanzoni imeondoka. Kuna mtu alipoanguka kwenye jaribu, kibali ulichokuwa nacho mbele za watu hauna tena hicho kibali, hata kama upo kwenye position, lakini kibali hakipo, kilienda. Unapoanguka kwenye jaribu, kuna jambo likitoka limetoka mwanangu mazima. Hiyo Mungu anakuachia kwa sababu umemdisappoint. Amerejesha nguvu ya msingi ya kukufanya usurvive, lakini kuna kitu kibaki kama alama. Hata Yesu Kristo alivyopigwa akatundikwa msalabani, maandiko yanasema siku alikuwa anafufuka, alifufuka yeye na makovu akafufuka nayo. Wakati anaongea na wanafunzi akasema, kama mniamini cheki ngoma. Makovu alibaki nayo. Mungu akubariki sana. Makovu amebaki nayo pale. Kwa lugha nyingine ni kukuonyesha kwamba unapoingia kwenye disaster kuna alama zitakuweko katikati ya maisha yako, hazitakaa zitoke.
Lakini ashukuriwe Mungu, tumekufundisha hivi ili ujue jaribu unalolipitia kwanza ni la kiwango chako, alafu kawaida sana. Hebu mwambie jirani yako kawaida sana. Ni vile wewe unapenda kujitutumulisha vitu. Machozi yako hapa, machozi debe, kakitu kadogo. Hii mimi sijui kama itafika mwezi wa pili ninayoyapitia. Utafika, utafika tu mwezi wa pili. Endelea kulia hivyo lakini utafika, kwa sababu hicho ni cha kawaida. Mimi nimekutana na wanangu kibao wakiniambia vitu, naambia relax kwanza, hiyo show kawaida mno. Nikasema kabla nikushauri kuhusu hiyo yako, ngoja nikusimulie yangu alafu tupimanishe. Niliwahi kukutana na show design kama hiyo. Nani hapa analia, mimi au wewe? Nani amshauri mwenzie? Kuna wakati unavurugwa hivyo, unakaa hapo unapita kwenye katukio sasa mimi nimevurugwa. Hujavurugwa. Kuna wakati huyo mwamba alivurugwa hadi anasema eti, yani kuna mtu alienda hivi nyumbani kwake sijui amshauri, ye huyo mtu mwenyewe anaenda kumshauri kavurugwa kiasi ambacho si huyo mjamaa alikuja kama mgeni, ikabidi jamaa aende kununua soda ya mgeni, sio akanunua soda ili amletee mgeni, ila amevurugwa kiasi ambacho ile amekaa pale katika kikao akafungua soda kainywa ye, yani yeye kainywa kwanza hiyo soda ambayo ilikuwa, alafu mwishoni ameshaimaliza nakumbuka, si nilimchukulia yani. Vitu vimepangana, container zimepangana zinavuruga vitu. Umevurugwa mwanangu, umevurugwa bado umemechisha vitu. Yani umekumbuka kabisa nimevaa kitu cha blue nikipigia na ka blue. Hujavurugwa wewe. Umevurugwa, umenyosha nguo. Unaweza kuvurugwa mwanangu, ukatoka mpaka watu majirani wanakusema, wewe hujai kuona kuna shop akamwambia, rudi ndani, rudi, rudi. Hebu rudi ndani, hatuja huwezi kwenda, hapana hapana. Jamani msaidieni. Kichwa cha moto, faili zimebebana. Yaani ukumbuki faili inayokusaidia kuvaa nguo ni ipi, faili inayokusaidia kuchukua hii. Yaani vitu vimekaa vice versa. Unakuta chuma kinatoka na kingine akavurugwa. Umevurugwa, umepika lip shine. Tena haijazidi humu kwenda kwenda. Yaani imetembea kwenye lips vizuri, rangi kope umechana. Hey, umevurugwaje? Umekaa saluni, umetengenezwa na nywele zimekaa, umevurugwa? Hujavurugwa. Hako kamekuja ka saizi yako, pambana nako kwa sababu Bwana amesema hako ni ka saizi yako. Hawezi kuruhusu inayozidi viwango vyako. Tumekuwa na watu wengi sana wanaojiendekeza, wanatafuta excuse ya vitu wanavyovipitia kufanya dhambi kwa sababu wamepita kwenye kakitu. Haikubaliki mbele za Mungu, haikubaliki kanisani, haikubaliki popote. Acha kutafuta excuse. Ukikutana na show, pambana na show. Imekuja mbele zako, tunapambana nayo iishe. Na acha kufyeka vitu juu juu. Tukio likija komaa nalo mpaka liage dunia. Apewe sifa Yesu. Mimi nataka kuongoza kanisa la watu majasiri. Nataka kuongoza kanisa la watu washindi, ambao linapokuja disaster unakomaa na disaster kama una akili sawa sawa. Alafu siku nyingine unasimama madhabahuni unasema, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninao ushuhuda. Wiki iliyopita vitu vilikataa, vitu viligoma, lakini ninamshukuru Bwana akanivusha katikati ya hili. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Sijui kama ninao watoto wa hivyo ambao wanachoka kumpa sifa shetani, wanataka kumrejeshea sifa Jehova, ya kwamba katikati ya mapito, katikati ya magumu, Bwana ulinipa neema ya kushinda, ni wewe uliyenivusha. Utajua ya kwamba ni Bwana aliyekuvusha pale utapokomaa katika majaribu. Nami natangaza kwenye ibada hii, jaribu lililoko mbele yako ni saizi yako, komaa nalo mpaka lijute kuja usawa wako. Ifike wakati watu waje kukuuliza ulishindaje shindaje show yako, maana ilipoenda kwao iliwalaza chali, lakini ilipokuja kwako ukatoboa. Ilipokutana nao iliwaweka chini, ilipokuja nako ukadili nayo ukiwa wima. Ninatangaza hiyo neema kwako kwa jina la Yesu. Haijalishi ukubwa wa tatizo, nataka kukuonyesha ukubwa wa Mungu unayemtumikia. Mungu wako ni mkuu kuliko jaribu unalolipitia, hivyo ushindi utakuwa kwako kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Lazima adui ajue wewe sio wa kispoti spoti. Lazima majeshi ya pepo wachafu yanapokuja kwako yajue ya kwamba wewe umepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za adui. Hiyo amri unayo. Wakati adui anajipanga kuja kwako, ajue ya kwamba umeambiwa utabarikiwa kijijini na utabarikiwa tauni. Akiinuka tauni ale za uso, akiinuka kijijini ale za uso. Sijui ni wanani wapokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Iwe kwako katika jina la Yesu. Somebody shout amen. Adui akuangalia ajue ya kwamba we sio wa udongo sana, hata kama uliumbwa kwa udongo.
Ajue we uliumbwa kwa udongo, lakini kuna matirio ilichanganywa kiasi akisubiri upasuke haupasuki, akitaka ubomoke haubomoki. Anakuangalia anasema hawa ndio wale ambao wanao waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, unaweza kutoboa kwenye show zako na hauna hata mganga wa kienyeji. Unaweza kuenjoy kwenye ndoa yako bila mganga wa kienyeji. Unaweza kuenjoy kwenye ndoa yako bila ushauri wa kungwi, tukafata maandiko vile yanasema, na ukatoboa kwenye hiyo ndoa. Hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Siwe mpole pole, mlegevu legevu. Ni lazima wakati mwingine adui aje akutikise kujaribisha ya kwamba nikwambia wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Maandiko yanasema hawatatikisika. Ni lazima adui kabla ya kukutikisa akujaribishe. Hawezi kufika anafanya hivi kidogo. Anaona anaenda kuita wenzie. Sio ushatikiswa. Yaani unajua kuna mti unautikisa mpaka unainama unakaribia kuanguka hivi, ndio tena huo unainuka. Kwa sababu kila unavyotikiswa kuna maumivu yake. Adui akija anataka kunipitisha hii njia, ajue cha kwanza mimi nilikataa. Haleluya. Huu ni ufunuo binafsi, lazima ujue. Maandiko yanasema wakati Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananinena mimi ni nani? Oh, wewe ni nani? Wewe ni nani? Akasema na nyinyi. Simoni Petro akasema, wewe Bwana ndiwe Kristo. Yesu akasema damu na nyama haviwezi kukuonyesha hili tukio. Halafu ndio unaonaga pale tunadakiaga wote yale maneno kusema na Bwana atatupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote tutakalofunga. Lile neno alikuwa la wanafunzi wote. Ile ngoma ilikuwa ya Petro. Mshua alimwambia Petro individual ya kwamba Petro, hii ngoma ni Bwana aliyekufunulia. Na nisikilize mwanangu Petro, nataka nikuambie hivi sasa Petro, juu ya mwamba huu. Mwamba gani anaosema? Yaani ni anashindwa kusema hivi, Petro, juu yangu utajenga kanisa. Akasema juu ya mwamba huu, maana yake chuma chenye kinachotamka ndiyo mwamba. Anasema juu ya mwamba huu wewe Petro utajenga kanisa. Anasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme, chochote uta, sio mu, u, it's a personal issue. Chochote utakachofunga Petro. Wakina Yuda wanacheka. Na maana sisi nasema na Petro. Tuko chachi zima, kuna vitu Mungu atasema na mtu mmoja hapa. Huyo mtu mmoja abadilishe mkoa huu wa Dar. Inawezekana kwa jina la Yesu. Kuna kitu tutasema kwenye ibada hii, Mungu adili na mtu mmoja awe chambo cha kubadilisha ulimwengu. Inawezekana kwako kwa jina la Yesu. Simama juu. Simama juu pale ulipo. Sema nyuma yangu maneno haya, sema katika jina la Yesu. Ibada ya leo imekuwa ni ibada yangu. Ninajua Bwana Yesu umesema na maisha yangu, umesema na moyo wangu, nami ninakusudia kusimama nawe. Niwezeshe ili nishinde kila jaribu linalokuja mbele yangu. Peke yangu siwezi, ninakutumainia wewe. Nimevamiwa mara nyingi, nimeteswa mara nyingi, lakini nimeinuka, lakini nimeshinda. Hata sasa niko mbele zako Mungu, maana nakutumainia wewe. Niwezeshe Mungu mwaka huu, kila mipango ya adui, kila majaribu ya adui mwaka huu nitayashinda. Hakuna jaribu litakalonishinda. Ninaomba neema ya ushindi iwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo, ili kila jaribu litakalokuja usawa wangu nipate kulishinda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Weka mikono miwili juu, mpigie Yesu makofi.